إنما الأعمال بالنيات.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تجيء الأعمال يوم القيامة فتجيء الصلاة فتقول: يا رب أنا الصلاة، فيقول: إنك على خير. ثم تجيء الصدقة فتقول: يا رب أنا الصدقة، فيقول: إنك على خير. ثم يجيء الصيام فيقول: يا رب أنا الصيام، فيقول: إنك على خير. ثم تجيء الأعمال على ذلك فيقول: إنك على خير. ثم يجيء الإسلام فيقول: يا رب أنت السلام وأنا الإسلام، فيقول: إنك على خير، بك اليوم آخذ وبك أعطي. قال الله تعالى في كتابه: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وفي الصحيح عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. رواه أحمد. Mlango wa nne, Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ameupa anwani ya aya ya 85 katika surati Ali Imran. Ameifanya aya hii ndiyo anwani ya maudhui ya mlango wa nne. Akasema babu qaulillahi ta'ala, mlango kuhusu kauli ya Allah katika surati Ali Imran aya 85, waman yabtaghi ghaira alislami dina, na yeyote yule atakayetafuta usiokuwa Uislamu dinan, kuwa ndiyo dini yake. Na hapa tuelewe dini sio kwa maana ya jina. Dini kwa maana pana, dini kwa maana ya mfumo wa maisha. Na yeyote yule atakayechagua mfumo wa maisha usiokuwa Uislamu, akauchagua uwe ndio mfumo wake, falan yuqbala minhu, hautokubaliwa kwake mfumo huo, haitokubaliwa kwake dini hiyo, hautokubaliwa kwake utaratibu huo wa maisha aliyouchagua. Hii ndiyo anwani ya mlango huu wa nne. Kisha baada ya anwani hii, kama kawaida yake ni kwamba anwani alafu anaisapoti kwa dalili. Sasa katika anwani hii ametaja hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha, hadithi ya Abu Huraira na hadithi ya Mama Aisha. Hadithi mbili hizi ndio zinasapotiana na aya aliyoifanya kuwa ndio anwani ya mlango wa nne. Tuko pamoja? Tufahamu kwanza tarjama ya maneno haya, kisha twende kwenye ufafanuzi. Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, na imepokewa kutoka kwa sahaba Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dausi, radhi za Allah zimwendee, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, tajiul a'malu yawmal qiyamati, yatakuja matendo siku ya kiyama. Fataji'u sala, Hapa ametaja kwanza matendo kwa ujumla, kisha akaanza kutaja baadhi ya matendo. Yatakuja matendo siku ya Kiyama, kisha akaanza kuchanganua. Fataji'u sala, ije swala, itakuja swala. Fatakulu, iseme, ya Rab, ewe Bwana wangu mlezi, ana sala, mimi ndiye swala, mimi ni swala. Fayaqulu, aseme nani? Allah. Innaki ala khair, hakika wewe upo katika khairi. Thumma taji'u sadaqa, kisha sadaka nayo itakuja. Fatakulu, iseme, ya Rab, ewe Bwana wangu mlezi, ana sadaqa, mimi ndiye sadaka. Fayaqulu, aseme Allah, innaki ala khair, hakika wewe upo katika khairi. Thumma yaji'u siyam, kisha ije swaum. Fayaqulu, iseme, ya Rabb, e Bwana, e Mola wangu, ana siyam, mimi ndiyo swaum. Fayaqul, aseme Allah subhanahu wa ta'ala, innaka ala khair, hakika wewe upo katika khairi. Thumma taji'u al-a'malu ala dhalika, kisha yaje matendo mengine ala dhalika, kwa utaratibu huo. Yani kila amali inajitaja, mimi ndiyo amali fulani, mimi ndiyo fulani, na Allah anaambia innaki au innaka ala khair. Tuko pamoja? Fayaqulu innaka ala khair. Thumma yaji'u al-islam, baada ya matendo yote utakuja Uislamu. Fayaqulu, useme, ya Rab, e Mola wangu, anta salam, wewe ndiye amani, wa ana alislam, na mimi ni Uislamu. Fayaqulu, Allah atasema kuambia Uislamu, innaka ala khair, hakika wewe upo katika khairi. Bika alyawma akhudhu, kupitia wewe siku ya leo. Bika, kupitia wewe, alyawm, siku ya leo, akhudhu, ninachukua, akhudhu, ninaadhibu. Bika alyawm, kupitia wewe siku ya leo, akhudhu, ninaadhibu, yani nitaadhibu kupitia wewe. Wabika u'ti, na kupitia wewe siku ya leo nitakuwa ni mwenye kutoa. Tutakuja kujua kutoa, kutoa nini, kuchukua, kuchukua nini. Kisha aliposema maneno haya Mtume sallam akayasoma maneno ya Allah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi, amesema Allah mtukufu katika kitabu chake, waman yabtaghi ghaira alislami dina, na yeyote yule atakayetafuta usiokuwa Uislamu iwe ndiyo dini yake, falan yuqbala minhu, haitokubaliwa kwake. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeye siku ya mwisho huko akhira atakuwa ni miongoni mwa waliopata khasara. Rawahu Abu Daud. Wa fi sahih an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha Allah muye radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba mtume wa Allah amesema, man amila amalan, yeyote yule atakayetenda amali yoyote ile, matendo yoyote yale, laisa alaihi amruna, yasiyokuwa na amri yetu, yasiyokuwa na maelekezo yetu, fahuwa raddun, basi amali hiyo ni yenye kurejeshwa kwake, manake haikubaliki, haina malipo. Rawahu al-Imamu Ahmad. Hii ni tarjama ya hizi nasu mbili, hadithi ya Abu Huraira na hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Sasa tunahitaji kuielewa au kuzielewa hizi nusus ambazo zimekuja chini ya hii anwani ya aya ya 85 katika surati Al Imran. Hadithi ya Abu Huraira, Allah muye radhi, ya kwamba mtume wa Allah amesema tajiul a'malu yawmal qiyama, yatakuja matendo siku ya kiyama. Habari ya siku ya kiyama ikizungumzwa kwetu ni ghaibu, si ndio? Kiyama ni ghaibu, hatujui kaifia yake, isipokuwa Allah ametusimulia katika Qur'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusimulia katika hadith baadhi ya matukio ya siku ya kiyama. Ametueleza ashratu saa, alama na dalili za kiyama, na baadhi ya matukio yatakayojiri siku ya kiyama, lakini kaifia yake na namna yake hatujui, ila tunaamini kiyama ipo. Ni msingi katika misingi ya imani ya Kiislamu. Wal imanu bil ba'thi ba'da al maut, kuamini kufufuliwa baada ya kufa, kiyama. Sasa yatakuja matendo. Matendo yanakujaje? Si ni swali la msingi hili. Matendo ni jambo halishikiki, halionekani, si ndio? Lakini mtume anasema haya matendo yatakuja siku ya kiyama. Hapa kama nilivyotangulia kusema ni katika mambo ya ghaibu. Imethibiti katika sunna kwamba haya matendo siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atayabadilisha, atayapa mwili, atayapa kiwiliwili. Zingatia vizuri hapo. Haya matendo tunayoyatenda sasa hivi duniani, tatajasadu, yatapewa kiwiliwili cha aina gani? Allahu aalam, ila tunaamini hivyo. Takupeni mfano mmoja unaotukurubisha kwenye uelewa. Nadhani mmepata kusikia katika yale aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na maisha ya kaburini. Pindi mtu anapozikwa, akishazikwa, akafukiwa, jamaa zake wakaondoka, sawa. Wa innahu la yasma'u qar'a ni'alihim, anasikia vishindo wakati watu wakiondoka. Pale pale wanakuja malaika wawili, fayuqidanihi, wanamkalisha. Hii ni katika ulimwengu wa ghaibu. Ukitaka kuifanya akili ielewe ghaibu kama unavyoelewa isiyokuwa ghaibu, utaichosha akili. Manake utajiuliza, ile mwanandani kwanza tumemweka tumemlaza, anakaaje sasa? Wa madhalika ala Allahi biaziz, kwa Allah linashindikana? Abadan, haishindikani. Bali Mtume ametuambia alqabru imma rawlatun min riyadil janna au hufratun min hufarin nar. Kaburi aidha litakuwa ni uwanja katika viwanja vya pepo au ni shimo katika mashimo ya motoni. Tuache huko. Akishakuwa ameijiwa na malaika wakamtahini, na huu mtihani ni wa kila mmoja katika wanadamu ndani ya kaburi yake. Fayuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Allah anamthibitisha na kumwafikisha yule aliyeishi maisha yake kwa mfumo aliyoutaka Allah. Akimaliza kujibu maswali ya wale malaika wawili, sawa sawa, inafunguliwa mlango mle ndani ya kaburi, anaonyeshwa motoni. Huyu mwema kwanza anaonyeshwa motoni, anaambiwa tazama mahala pako motoni, Allah kakubadilishia, kakupa mahala pako ni peponi. Huu unafungwa, unafunguliwa mlango wa peponi. Huyu bwana akishakuwa ameamini kwamba amefaulu na amenusurika, anaomba katika maombi yake, ya Rabbi aqimi saa, E Mola wangu, hicho kiyama mbona hakifiki? Anatamani nini? Aende kwenye kheri zake. Mahalu shahid, baada ya matukio haya atamjia mtu kama ni mwema, fayatihi ar-rajul hasanul wajhi hasanul manzar tayyibur rih au raiha, anamjia mtu mwenye sura nzuri mno kwa namna ya uzuri unaoujua, sawa, amevaa mavazi mazuri mno, ana harufu nzuri mno, yani kiasi kwamba nafsi inatamani kwa nini nisikae na mtu huyu. Alafu atamuuliza huyu aliyezikwa hapa, man anta fawajhuka alwajhu alladhi yaji'u bil khair, wewe ni nani? Naona uso wako unakuja unaashiria khairi, wewe ni nani? Atasema yule mtu, ana amaluka salih. Na hapa ndio mahalu shahid, mimi ni yale matendo yako mema. Haya matendo yamebadilika, amekuwa nani? Mtu. Turudi katika hadithi. Tajiul a'malu, yatakuja matendo yaumal qiyama. Yanakujaje? Liannaha tatajassadu, Allah atayapa kiwiliwili. Hapo pameeleweka. Fataji'u salah, itakuja swala. Kwa hiyo katika shakli ambayo Allah atakuwa ametaka. Fatakulu, iseme ile swala, ya Rab, ewe Mola wangu mlezi, ana sala, mimi ni swala. Inajitambulisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu, Allah atasema, innaki ala khair, wewe upo katika khairi. Wa hadha raddun latifun min Allah tabaraka wa taala, ni mrejesho uliokuwa mzuri kutoka kwa Allah. Innaki ala khair, usijali, upo katika khairi madamu wewe ni amali nzuri ya khairi. Kisha akasema thumma taji'u sadaqa, kisha itakuja sadaqa. Na hii sadaqa Mtume ametaja ina kombaini as-sadaqatul wajiba, sadaka ya wajibu ambayo ni nini? Zaka. Ahsantum. Itaingia pia sadaqatul fitri, itaingia pia sadaka ya khiari, yote inaingia katika tamko fataji'u sadaqa. Zaka, zakatul mali, zakatul fitri, zaka ambayo ni ya khiari ambayo ni sadaqa itakuja. Fatakulu, iseme ya Rabbi ana sadaqa, ewe Mola wangu mimi ndiye sadaqa. Ndugu zangu, hadithi hii kabla hatujaimalizia inafungamana kama nilivyosema na darsa iliyotangulia. Mafungamano yenyewe ni yapi? Ni kwamba la yasihu qabulu a'mali al-ibadi, haitoswihi kukubaliwa matendo ya mja yoyote, wala Allah hatoridhia matendo ya mja yoyote isipokuwa kwa sharti ya kuswihi kwa Uislamu. Waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu. Hapa falan yuqbala minhu, hatokubaliwa ibada zake wala matendo yake yoyote madamu hakuishi katika Uislamu. Na Uislamu wenyewe sio ule Uislamu wa kudai. Na hapa kuna tambihi muhimu sana. Usije ukakaa ukashangilia ukasema kumbe mimi ni Muislamu kwa hiyo alhamdulillah basi, na ukawa pengine unawaona wamefeli wale wasiokuwa na majina ya Kiislamu. Manake kuna Uislamu kama tulivyosoma huku nyuma, nafikiri mnakumbuka darasa iliyotangulia. Kwa hiyo kadhia sio kuitwa Muislamu basi ni sherehe. La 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 la. Uislamu uliokuwa sahihi.
Na Uislamu sahihi tuliusoma katika darsa iliyopita, si ndio? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amejalia katika hadithi tuliyosoma huko nyuma, amejalia kusihi kwa matendo yote kunategemea Uislamu. Na ndio maana hadithi hii sasa ilipokuja swala, fatajiu swala, imekuja swala ikijinadi mbele ya Allah kwamba hii swala iwe ndiyo tegemeo la huyu mtu kufaulu kwake. Fatajiu swala, pale inapokuja swala na kusema ya Rabbi, mimi ndiyo swala, kana kwamba inasema kupitia mimi huyu mja amefaulu, aliswali. Tuko pamoja. Allah Jalla wa Ala hakujalia swala tu iwe ndiyo kigezo cha kukubalika mbele yake, la. Kadhalika saum peke yake hapana, sadaka peke yake hapana, na matendo mengine yote kama tutakavyokuja kuona, yote yatakuja. Haya yote yanarejea katika msingi mkuu ambao ni sihatul Islam, kusihi kwa Uislamu wa mtu. Kwa hiyo kigezo si swala. Hii swala imekwenda sambamba au imetokana na ule Uislamu uliokuwa sahihi tuliousoma katika darasa iliyopita. Kwa hiyo matendo yote haya yaliyotajwa katika hadithi min a'mali alislam, ni katika matendo ya Uislamu. Swala, sadaka na nini, saum na nini. Haya matendo yote ni katika matendo ya Uislamu. Huu Uislamu ambao umebeba matendo haya uko sahihi? Sawa? Hapa unaweza ukaona mafungamano sasa ya darsa iliyopita na darsa yetu ya leo. Huu Uislamu ukiwa sahihi ndio unabeba matendo haya. Na matendo haya ili yawe ni sababu ya mtu kufaulu, Uislamu uwe uko sahihi. Na makusudio ya Uislamu, inakusudiwa ule Uislamu kwa maana ya kisheria, sio ile maana ya kilugha. Al-istislam, kujisalimisha, la, sio kujisalimisha tu. Al-istislamu lillahi bitawhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'a wal-khulusu minashirki wa ahlihi au al-bara'atu minashirki wa ahlihi. Uislamu kwa maana ya kisheria, kujisalimisha kikamilifu kwa Allah, kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha, ukamfanya ndio wa pekee katika kustahiki kuabudiwa, alafu ukawa ni mnyenyekevu na ni mtiifu kwa kutii maamrisho yake na sheria zake, kisha ukajiweka mbali na ushirikina na washirikina. Itakuja swala, Allah aseme innaki ala khair, kisha ije sadaqa, Allah aseme innaki ala khair, kisha ije saum, Allah aseme innaka ala khair, thumma taji'ul a'malu, kisha yatakuja matendo. Hija haikutajwa hapa, jihad fi sabilillah haikutajwa hapa, talabul ilmi shar'i haikutajwa hapa. Matendo yote unayojua ya kheri itakuja moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Mnajua pia kama talabul ilmi ni matendo, sio? Na kwamba ni ibada na inataka ikhlas. Masharti yale yale ya kukubalika matendo, al-ikhlasu wal mutabaa. Kwa hiyo mnapokaa hapa katika vikao vya kutafuta ilmu, lazima imhudhurie mtu kwamba niko ndani ya nini? Ya ibada. Na kama niko ndani ya ibada, ibada ili ikubaliwe, mwenye ibada yake ameweka masharti. Je, masharti haya kwangu yamekamilika? Al-ikhlasu wal mutabaa. Tuko pamoja. Yatakuja matendo yote hayo, fayaqulu Allah jalla wa ala atasema innaki ala khair au innaka ala khair. Kila amali inayokuja inajitambulisha, Allah atasema upo katika kheri. Kisha Mtume akasema thumma yaji'ul islam, kisha utakuja Uislamu. Sawa? Uislamu tumesema kwa ile maana ya al-inqiyadu, utiifu na unyenyekevu, albatin, wa ndani. Tulisoma juzi katika darsa kwamba Uislamu uanzie ndani ya moyo, kisha matendo ya dhahiri ya uthibitishe, alafu sasa taamuli yako baina yako na watu itafsiri Uislamu wako. Kwa hiyo utakuja Uislamu, alafu useme nao ya Rabbi anta salam, ewe Allah hakika wewe ndiwe assalam. Katika majina ya Allah na sifa za Allah assalam, si ndio? Wewe ndiye amani. Wa ana alislam, na mimi ni Uislamu. Mushtaqatun min ismi Allah jalla wa ala assalam. Jina assalam au jina alislam, Uislamu, amani, limetokana na jina la Allah jalla wa ala assalam, aliyemiliki amani, mwenye kumiliki amani. Fayaqul, Allah atasema kuambia Uislamu, innaka ala khair, wewe leo hii upo katika khairi. Bika akhudhu, kupitia wewe siku ya leo. Akhudhu maana yake uadhibu man uadhib. Na kipande hiki ndio kinafasiri sasa anwani ya darsa yetu ya leo. Bika akhudhu, kupitia wewe siku ya leo nitaadhibu wale nitakao waadhibu, kwa maana wale ambao hawakuwa na Uislamu. Narudia, sikusudii wale ambao hawakuwa na majina ya Kiislamu. Anaweza mtu kuwa na jina la Kiislamu lakini huo Uislamu wenyewe hana. Tuelewe vizuri. Anaweza mtu kuwa na jina la Kiislamu na swala anazo, na sadaka anayo, na hija anayo, na saumu anayo, lakini kachanganya mambo yameharibu kila kitu. Mfano mambo gani? Nani ananiambie? Shirki wal iyadhu billah. Kiingiza shirki umebatilisha kila kitu. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna minal khasirin. Allah anasema hakika umepewa wahai wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablik, na wahai huo wamepewa mitume kabla yako. Upi? La in ashrakta, endapo utamshirikisha Allah, la yahbatanna amaluka, zitaporomoka na kubatilika amali zako zote. Wala takunanna minal khasirin, na uhakika utakuwa katika watu waliokhasirika. Bali llaha fa'bud wa kum minashakirin, bali Allah peke yake fa'bud, awe ndiyo muabudiwa, awe ndiyo mkusudiwa, wa kum minashakirin, na kuwa katika jumla ya watu wenye kumshukuru Allah jalla waala. Kwa hiyo bika akhudhu, kupitia wewe siku ya leo, akhudhu ay uadhibu man uadhibu, nitamuadhibu nitakayemuadhibu leo kwa kigezo cha nini? Cha Uislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Kisha akasema wabika u'ti, na kupitia wewe usamihu man usamihu, nitamsamehe nitakayemsamehe na kumlipa malipo mazuri. Kwa hiyo kigezo ni nini hapo? Uislamu. Mabwana, kigezo cha malipo mbele ya Allah ni Uislamu, sio Uislamu jina, Uislamu uliokuwa sahihi ambao tuliusoma katika darsa iliyopita. Ni muhimu sana mfanye murajaa. Risala hii nilieleza tangu mwanzo kwamba ni risala muhimu sana, ni ndogo hajimu yake, lakini wallahi kama ataizingatia mtu, Atapata kupambaukiwa na kuelewa kumbe huu ndio Uislamu. Sawa. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuyasema maneno hayo, akasoma kauli ya Allah jalla wa ala, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na yeyote atakaye tafuta ghaira al-islami, usiokuwa Uislamu, dinan, ikawa ndiyo mfumo wake wa maisha, falan yuqbala minhu, hautokubaliwa mfumo huo kwake, wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeye huko akhira atakuwa katika jumla ya wale waliopata hasara. Makusudio ya dini, ghaira al-islami dina, usiokuwa Uislamu kuwa ndiyo dini. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia. Naomba hapa mnisikilize tuelewane vizuri. Wakati mwingine unaweza ukawa kwa uelewa usiokuwa sahihi, ukiulizwa, yani unapozungumzia pengine mtu unamwambia maneno haya kwamba usiokuwa Uislamu, atakayepita au akachagua mfumo wa maisha usiokuwa Uislamu hautokubaliwa, sawa, na akhira atakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Akakuchallenge mtu akakwambia, kwa hiyo unataka kutuambia hata mitume wa Mwenyezi Mungu atakuwa amepata hasara kama akina Ibrahimu, Musa, Isa, eh? Kidhahiri hawakuwa Waislamu hawa, ndivyo sivyo? Na kuulizeni mnijibu, Nabii Musa alikuwa Muislamu? Sio Myahudi? Sio Myahudi. Hatusemi dini, tunasema Uislamu. Nabii Musa alikuwa Myahudi au alikuwa Muislamu? Sio Myahudi. Eh? Yesu, Isa ibn Maryam, sio Masihi, sio Mkristo. Wajua haya mambo ni muhimu kuyajua vizuri. Eh? Allah Jalla wa Ala anaposema inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini inayotambulika na kukubalika kwa Allah ni Uislamu, ndio ikafuata wa may yabtaghi ghayra al-islami dinan fala yuqbala minhu mpaka mwisho wa aya. Uyahudi sio dini. Kitabu alichokuja nacho Nabii Musa alayhi salatu wasalam katumwa kwa Bani Israeli ambao ni watu gani? Ni Mayahudi, si ndio? Akaja na kitabu kama muongozo. Kitabu gani? Taurati. Sawa. Ndiyo muongozo aliopewa kuja kwa hawa watu ambao katumwa nao, katumwa kwao, si ndio? Nabii Isa kapewa Injil, katumwa kwa Bani Israel, si ndio? Huu muongozo aliokuja nao Musa, Isa, si muongozo unatoka kwa Allah? Ndani yake umebeba ujumbe gani? Umebeba nini? Ujumbe wa tauhidi. Kwa hiyo Uislamu. Ha? Sikilizeni ndugu zangu, tunaposema mitume wote wote walikuwa Waislamu, mitume wote dini yao moja, kwa maana ya akida. Akida yao ni moja. Ipi? Ifradullahi ta'ala bil ibada, kumpwekesha Allah kwa kuabudiwa. Na ndiyo maana mitume wote kama anavyotunukulia Allah katika Qur'an, ujumbe waliokuja nao kwa wanadamu waliwaambia ubudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu, muabuduni Allah mmoja, nyinyi hamna muabudiwa kinyume na huyo mmoja. Hapa ndiyo udugu wao, kwamba mitume wote ni ndugu.
Mitume wote ni Waislamu kwa maana akida yao ni moja, lakini sheria zao ni tofauti. Sheria za Nabii Musa sio sheria za Nabii Isa, sio sheria za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheria zilitofautiana, lakini msingi wa dawa yao, msingi wa ujumbe wao ni mmoja, kulingania swala la kumpwekesha Allah na kuto kumshirikisha na yoyote na chochote katika kustahiki kuabudiwa. Kwa hiyo tukirudi katika aya hii sasa, waman yabtaghi ghaira alislami dina, wanaingia hao mitume hawaingii? Bila shaka wanaingia. Hicho walichokuja kufundisha ndio hicho hicho alichokuja kufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shar'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan. Nani anahifadhi aya hii? Walladhi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi kabura ala al-mushrikina ma tad'uuhum ilayhi ila akhir al-aya. Allah tabaraka wa taala anatuambia kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ametupa sheria katika dini zile zile ambazo amewahusia manabii hawa aliowataja katika aya. Mwisho akasema an aqimu dina wala tatafarraqu fihi, simamisheni dini msifarikiane. Ni katika swala la akida la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasina kumshirikisha na chochote. Kwa hiyo huo Uislamu na hiyo dini inakusudiwa vile vile dini ambayo Allah Jalla waala amewatuma nayo mitume wote, kisha baadaye akahitimisha utume kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hiyo ndiyo dini ambayo Allah Jalla waala hatotazama dini nyingine, kwa maana tauhid. Na huo ndio Uislamu uliokuwa safi. Kama mkirudi katika darasa iliyotangulia, kwanza kuusalimisha moyo wako kwa Allah Jalla waala, pili matendo yako ya tafsiri kile ulichokiamini ndani ya moyo wako, alafu vile vile taamuli yako baina yako na watu wengine. Kwa hiyo wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu, pia inatupa tafsiri kwamba la yasihhu amalu insanin illa bisihhati islamihi, hayasihi matendo ya mwanadamu ila Uislamu wake ukiwa sahihi, ndio matendo yanakuwa sahihi, kwa kuwa Uislamu ndio umetawalia matendo mengine yote. Kadhalika katika hadithi mutawatir, nini hadithi mutawatir ya Mama Aisha, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Hadithi hii inarejea katika matendo yote, kwamba matendo yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala yanarudi katika sheria yake. Kwa hiyo man amila amalan laysa alayhi amruna, mwenye kufanya amali yoyote isiyokuwa na amri yetu, kwa maana nje ya utaratibu aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Madamu matendo ya mtu hayajafungamana na sheria ya Allah na sheria ya Mtume sallama, fa huwa mardudun, amali hiyo anarejeshewa mwenyewe. Kwa hiyo dini ya mtu, matendo ya mtu lazima yawe binaan ala ma amara Allahu bihi, kwa msingi wa yale aliyoyaamrisha Allah na kuyaeleza na akayafanya kuwa ni sheria, sawa sawa katika misingi ya imani au misingi ya Uislamu. Nikisema misingi ya imani namaanisha akida. Akida yako iwe ni ile aliyoifundisha Mtume sallam, na matendo yako nayo yawe ni yale yaliyosihi katika maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii inatupa baadhi ya mambo, yasikilize kwa umuhimu na ikiwezekana ya nukuu. Hadithi hii ambao tumeisoma katika darsa yetu ya leo inatupa mambo ya msingi kama manne hivi. Jambo la kwanza, kamaluddin, Kwamba dini yetu hii tukufu ya Uislamu ni dini ambayo imekamilika. Sawa. Tunalipata wapi hilo? Katika aya, wa may yabtaghi ghaira al-islami dinan fala yuqbala minhu. Uislamu ndiyo dini pekee ambayo imekamilika. Kama ndivyo, haijuzu na haikubaliki kwa yeyote katika watu kuweka utaratibu mwingine ambao uko nje ya utaratibu wa dini. Narudia kwa umuhimu. Dini imekamilika. Kama imekamilika na we ni Muislamu na unaamini dini imekamilika, haitakiwi na hairuhusiwi na haijuzu kwa yoyote yule awaye kuweka utaratibu na mfumo wa maisha nje ya mfumo wa maisha wa nini? Wa Uislamu. Sijui kama nimeeleweka vizuri hii. Hivyo basi, utaratibu wowote na mfumo wowote wa maisha ambao uko nje ya mfumo huu, huo ni upagani. Sasa hapa ni pahala pa kujipima. Wewe unaishi kwenye upagani, unaishi kwenye Uislamu, au unachukua kidogo huku na huku kidogo una mixi, lakini sasa hii dini mseto nayo, je, Allah anaikubali? Hapa panahitaji mtu kujitafakari. Unaweza ukasema sasa, unajua kuna mengine hatuwezi kuyanani, hayo ambao huyawezi Allah anajua kwamba huyawezi. Lakini yale unayoyaweza alafu wewe mwenyewe kwa khiari yako ukaamua kuyatengeneza, ukayavuruga mambo, ukachanganya changanya, hapa jua unalo la kujibu. Una swali la kuulizwa na uandae majawabu. Lakini dini hii ambayo tunasema imekamilika, sikiliza pointi nyingine. Hakuna katika mafundisho ya dini yetu tukufu ya Uislamu jambo ambalo limepitwa na wakati. Kwa hiyo dini hii haihitaji kuirenew kwamba unajua hili lilikuwa la wakati ule, kwa sasa hivi hili haliendani na ustaarabu wa watu, haliendani na zama hizi za sayansi na teknolojia. Hizi sheria zilikuwa za wakati ule ambao bado watu wanapanda ngamia, watu hawajavumbua ndege. Watu sasa hivi wamesoma, wanaishi kisayansi. Ukiwa na mawazo hayo ni mawazo ya kipagani. Sawa. Dini imekamilika, na kwa hiyo dini hii tukufu ya Uislamu salihun fi kulli zamanin wa makan, ni dini ambayo ina fit katika zama zote, pahala popote hapa duniani. Yaani hakuna pahala tunaweza tukasema fardhan kwamba kwa mazingira kama haya Uislamu haufiti hapa, kwa hiyo achana na Uislamu. Hamna. Wewe tu uamue mwenyewe kuuacha Uislamu wako, uuvue, yani ujivue kama nyoka anavyojivua kwenye gamba lake hivi, ukaamua ujiweke katika mfumo mwingine. Lakini Uislamu salihun fi kulli zamanin wa makan. Imeeleweka vizuri hiyo. Point ya pili ambayo tunaipata katika darasa yetu ya leo, anna hadha dina baqin wa dhahirin ila qiyami saa. Dini hii ni yenye kubakia na ni yenye kudhihiri mpaka kiyama kitasimama. Na matukio yanatupa ushahidi tosha. Mfano, kwenye zama zetu tu hizi zinazoendana na umri wetu, kwa kule kutofautiana kiumri wako wazee hapa, yako mataifa tumeyasikia kwenye vyombo vya habari, kwa kuona, kwa kusikiliza, ambayo yalipigwa vita mpaka ukasema sasa Neno Uislamu kwenye taifa hili litakuwa haipo kabisa, ndivyo sivyo? Uliisha? Hauwezi kuisha. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo dini hii itakuwa ni yenye kubakia na itadhihiri mpaka kiyama kitasimama. Hii ni ahadi ya Allah. Kwa hiyo usipate tabu. Ingawa kuna wakati fulani katika jamii fulani, katika mazingira fulani, inawezekana watu wakatenzwa nguvu mpaka wale watu wa haki wakawa hawawezi kuidhihirisha haki. Lakini hicho kipindi kinapita, kinakuja kipindi kingine, kinaandamia kizazi kingine, wanakuja kuisimamisha haki. Ila antakuma saa, mpaka kiyama kitasimama. Kwa hiyo hatusemi Uislamu unakwisha, wanaokwisha ni Waislamu, lakini Uislamu hauwezi kuisha. Nukta ya tatu katika hadithi hii, kwa aya hii haifai, na niliwahi kusema na ninarudia kwa umuhimu, ni makosa makubwa kwa mtu Muislamu anayejitambua kuthibitisha kama anaamini kutoka ndani ya moyo hayo anayoyasema ni maneno ya kuritadi hayo, hiyo ni ridda, ametoka katika Uislamu. Kama mtu atasema na hicho anachokisema kwenye mdomo wake kinatoka moyoni kwamba dini zote ni sawa, akasema hivyo na ikawa anaitakidi hivyo, hii ni ridda kutoka katika Uislamu. Kwa nini? Allah anasema wa may yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Unaanzaje kusema kwamba dini zote sawa? Hii ni haki na hii ni haki. Haki zinakuwa mbili? Abadan, haziwezi kuwa haki mbili. Nukta nyingine ambayo ni hatari sana tunaipata katika somo letu la leo ni kwamba haitakikani kwa yeyote Muislamu akadai aidha kwa kusema au kwa kuitakidi kwamba huu Uislamu ni wa kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna. Yaani tukaifanya Qur'ani ni kitabu cha kusoma tupatie tu thawabu, ila maelekezo yake, miongozo yake, sheria zake si muhimu sana kuzitwabikisha katika maisha yetu. Sidhani kama, sijui kama nimeeleweka vizuri kwenye ibara hii. Yaani ukaamini kwamba hii Qur'ani kiwe ni kitabu ambacho tunasoma, kimeletwa tusome tupate thawabu za kusoma, kila herufi moja unaandikiwa thawabu 10 mpaka 700, kinasomwa kwenye swala, kinasomwa sijui wapi, basi. Lakini yale yaliyomo kama sheria nje ya kusoma kuyaishi kwamba si muhimu sana, si lazima sana. Haya ni maneno hatari. Kitabu hiki kimeletwa, Allah ameiteremsha Qur'an, tuisome, tuizingatie, tuyaishi yaliyomo ndani ya Qur'an. Na hii ndiyo gepu kubwa sana tulionayo leo hii katika maisha yetu. Haya ndiyo mapungufu. Qur'ani alhamdulillah inasomwa sana, inahifadhiwa sana, marakizi ziko nyingi za kuhifadhisha Qur'an, lakini je, tumeyaishi mafundisho yake? Na hili ndiyo lengo kuu. La mwisho, dini ya Allah imekamilika, haina mapungufu kwa namna yoyote ile. Kwa mantiki hiyo sasa, yajibu al-akhdhu bihi kullihi, ni wajibu kwa Muislamu kuichukua kwa ujumla wake. Dini ya Allah imekamilika, haina mapungufu. Kwa mantiki hiyo ni wajibu kwa Muislamu kuichukua kwa ukamilifu wake. Walistighna'u bihi amma siwahu, na imtoshe Muislamu Uislamu kuliko vitu vingine vyovyote.
Vitu vingine kama nini? Vitu vingine kama vifuatavyo. Hakuna dini nyingine inaweza kuwa sawa na Uislamu au bora kuliko Uislamu, hiyo moja. Au usiwe na madhehebu nyingine nje ya Uislamu, mbili. Au usiwe na fikra nyingine ambayo ina uchallenge Uislamu au iko nje ya Uislamu, tatu. Lakini katika kujinasibu, Muislamu anatakiwa ajinasibu na Uislamu. Kusiwe na kitu kingine ambacho wewe unaona fahari kujinasibisha nacho. Mfano, nasabu. Yani ukaipambania na kuikweza na kuitukuza na kuipembejea nasabu yako kuliko hata unavyoupembejea Uislamu na kuuzungumza ukajifahari. Huo ni ujahili. Moja. Mbili, au nchi. Yani wewe ukawa unaiadhimisha nchi yako kuliko hata Uislamu. Huo ni ujahili. Lakini tatu, jinsia. Jinsi, rangi, kabila, pahala, yote haya mtu mwenye kujinasibisha nayo wanasema fa innahu mu'tazzim bi'azail jahiliya, huyu anajifakharisha na zile fakhri za jahilia. Kwenye mataifa ambayo ni yamechukua mfumo ule wa kidemokrasia, na nyinyi mnaelewa maana ya demokrasia, ni kwamba watu wanafundishwa uzalendo, si ndio? Kiasi kwamba mtu yuko tayari kupiga chini na kukanyaga akida yake kwa sababu ya kulinda uzalendo. Ni kitu cha hatari sana ndugu zangu. Na haimaanishi kwamba Uislamu haujatufundisha mifumo ya kuheshimu watawala, kulinda amani, umoja, mshikamano, upendo, kwa sababu yote haya tunayo katika dini yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoasisi dola ya Kiislamu Madina, watu wa Madina wote walikuwa ni Waislamu? La. Lakini alikuwa anaishi nao kwa amani, aliweka misingi ya kulinda amani. Bali Qur'ani imetueleza misingi ya kulinda amani. Qur'ani imetueleza namna gani tuishi na watu ambao hawako kwenye imani yetu. La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ayat ziko nyingi katika Qur'ani, ahadithi ziko nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu zangu, nihitimishe kwa kusema akida yako ndio kitu cha thamani unachokimiliki. Ukipoteza akida wewe ni bure, yani umebaki zero. Kwamba mamata ala ghairi alislam, atakayekufa nje ya Uislamu, hata kama atakuwa na matendo mema mengi sana mazuri, huyu atakuwa amepata hasara. Atakayekufa nje ya Uislamu huo tunaokusudia, hata kama atakuwa na matendo mengi amthalul jibal, mithili ya milima, huyu atakuwa amepata hasara. Ushahidi, Allah Jalla wa Ala anatuambia katika Qur'an, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, tutayaendea matendo yao mema mengi walioyafanya, lakini kwa sababu ya kukosa sharti ya Uislamu tutayafanya ni haba'an manthura, ni kama vumbi lililorushwa likapulizwa likatawanyika, hamna kitu. Faida ya tatu, anna man hadahu Allahu lilislam, yeyote ambaye Allah atamuongoza akawa Muislamu, wasalima mina shirk, na akasalimika na ushirikina, huyu faqad naja, Ameokoka, amesalimika. Allah akikuongoza ukaupata Uislamu, lakini baada ya kuupata Uislamu kuna jambo la pili, ukasalimika na shirki. Abshir bil khair, wewe utakuwa umepata khairi, na Allah Jalla waala tunamuomba na sisi atujalie katika wale ambao watamaliza vizuri. Ndio. Kujinasibu nimesha kuelewa, sio tu mtume, hata wewe kuelewa nasabu yako ni lazima. Uislamu haukatazi mtu kuijua nasabu yake, bali katika yale mambo ambayo yametajwa ad-daruriyatul khams, mambo ya dharura matano ambayo sheria imekuja kuyalinda na kuyaheshimu, ni pamoja na hifdhun nasab, kulinda nasabu. Na kwa sababu ya kulinda nasab ndio maana sheria imeharamisha zinaa, ili nasabu zisichanganyike. Kwa hiyo kumjua mtu, mimi ni fulani bin fulani ibn fulani ibn fulani bin Ilan, tulitoka sehemu fulani, hili ni jambo la msingi sana, bali ni elimu ambayo imepotea katika umma. Katika watu wanatajwa katika historia walikuwa ni mabingwa wa kujua nasabu. Akisomwa au akitajwa Abu Bakari ni Siddiq radhiyallahu anhu, moja ya manaqibu zake alizokuwa nazo, kana aliman bil ansab, alikuwa ni mtaalamu wa kujua nasabu. Yani mtu akiwa hajielewi elewi anakwenda kwa mzee Abubakari, mimi bana sijui nasabu yangu, kwani wewe ni nani fulani, mtoto wa nani mzee fulani? Ah, nyinyi bana asili yenu ushanielewa, nyinyi mnatoka sehemu fulani na hivi, wazee wenu walihamia hapa kutoka sehemu fulani hivi na hivi. Na umu wetu walikuwemo watu ambao wanajua hivi vitu, lakini hii ni elimu na inapotea na ni hatari. Kama ambavyo mtu, kwa sababu unapopoteza historia yako unapoteza, yani wewe unakuwa ni mtu. Waswahili wana msemo wao wanaosema sijui mkataa kwao ni mtumwa eti. Umeona? Sasa haina maana hiyo kule kujinasibu. Nimesema hivi, ukaiona nasabu yako ndiyo kitu cha thamani kuliko hata dini. Ikawa wewe ukisimama unajifaharisha, unanijua mimi, unatujua sisi, sisi bana ni hivi na hivi, ukoo wetu ni ukoo bora sana. La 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 la. Bora ni Uislamu. Uislamu umekuja kuondoa hayo atafakhuru bila ansab, kujifahari kwa nasabu. Kwa hiyo kuna kujua nasabu yako na kuna kujifaharisha kwa nasabu. Hivi ni vitu vili tofauti. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwajua ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam ni katika mambo ambayo katuhusia mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Hii inaingia katika dhimni ya kumpenda Mtume. Katika misingi ya imani ni kumpenda Mtume na kuwapenda watu wa nyumba yake. Utawapendaje huwajui? Sawa sawa. Kwa Mtume hilo ni ibada.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.